Jambo la kwanza umesema clip ambayo inasambaa au imesambaa ya kuzungumzia utume na unabii, kwamba utume ni leadership, alafu na mchallenge huyo mtume labda kwa mambo anayoyafanya, ukatumia neno kwamba ulimchallenge jasusi. Kwanza sijui jasusi ni nani, yaani jasusi simjui ni nani, sijui kama ni watu wa Ikulu au ni wachungaji au nani, I don't know. Na jasusi katoka Marekani, katoka Israeli au Iran, sijui. Lakini labda nikusaidie kitu hiki. Sikusema mtume kama leadership, nilisema askofu, kwamba kuna tofauti kati ya uaskofu na unabii, au tofauti ya uaskofu na nabii. Nikasema askofu ni kiongozi, uaskofu ni leadership. Biblia inataja askofu ni mwangalizi, ndio tafsiri yake. Askofu ni mwangalizi, ni overseer. Kama ni askofu mkuu ni general overseer, na prophet ni mjumbe wa Mungu kwa watu, analeta message ya Mungu kwa watu, ni kiunganishi kati ya Mungu na wanadamu, anafunua siri za Mungu kwa watu ambazo watu hawajazijua bado. Kwa hiyo huo ndio tofauti. Kwa hiyo askofu anaweza akatoa matamko mbalimbali tu, anaweza akaongea vitu mbalimbali tu ambavyo wakati mwingine amevisoma kwenye magazeti, amesoma kwenye internet, amesoma labda hata sehemu kwenye vitabu, akatamka akaongea. Huyo ni askofu, mimi hanipi shida, sawa. Lakini nabii ana current information, ana taarifa za wakati uliopo ambazo hajazipata mahali popote kwenye magazeti, ila amezipata kwa Mungu mwenyewe. Nabii anabeba moyo wa Mungu, ndio maana anachokizungumza kwa wakati husika lazima kinaenda kutokea, hata kama watu hawakutegemea ni nini. Kwa hiyo ndio tofauti kati ya nabii na askofu. Kwa hiyo hiyo ya kusema sana kuchallenge baba askofu, sasa sijajua wewe umemchukua askofu yupi au mtume yupi na ukaniambia habari ya jasusi. Mimi sijui hata jasusi ni nani, yani sijui kabisa, ila majasusi wapo. Inawezekana hata nyinyi hapo kuna majasusi humu ndani. Mmekuja na kamera lakini majasusi. Kwa hiyo hiyo nafikiri naomba tuiachie tu hapo kama ilivyo, lakini sikuwa ninamlenga mtu yoyote, ila nilikuwa natamani kwamba katika kazi ya Mungu kila mtu asimame kwenye nafasi yake kama alivyoitwa. Yaani huyu ni mchungaji, huyu ni askofu, huyu ni nabii, simama kwenye wito wako. Yaani usiame kwenye wito wako, kwa sababu Mungu atakudai sawasawa na wito wako. Lakini nikija sasa kwenye swali lako la pili kwamba kumekuwa na uhusiano wa huduma yangu zinafanana na TB Joshua, kwamba mimi na uhusiano gani na TB Joshua. TB Joshua ni mtu nilikuwa nampenda sana na mpaka leo nampenda, kwa sababu nabii huwa hafi. Kwa hiyo roho yake bado ipo, bado anatembea, yupo, na kuna watu mpaka leo bado wanamuota. Namzungumzia nabii aliyepata kutokea duniani, na huenda ikapita miaka mingi, maelfu ya miaka, tusimpate mtu kama TB Joshua. Ni nabii ambaye kwa wakati wake amefanya kazi iliyotukuka. Hata mimi kuisema hapa ninaogopa na kutetemeka. Kwa hiyo alikuwa ni role model wangu, alikuwa ni mfano wangu wa kuigwa tangu mwanzoni mwa mwaka 2010 mpaka huduma inafika hivi, na amenialika several time kwenda synagogue. TB Joshua amekuwa ni mentor wangu ninayejifunza kwake. Ielewe vizuri kabisa hiyo, na siwezi nikamzungumzia in negative way mpaka naenda mbinguni. Nitapambana na mtu ambaye atakayemsema vibaya, iwe ni leo iwe ni kesho. Niko tayari huyo mtu kufa naye kwa sababu ya TB Joshua, kwa sababu ni prophet ambaye hajapata kuwepo na hatapata kuwepo. Hata ukisema mimi nafanana naye, sigusi hata kidogo, hata ukucha wake siugusi. Kwa level alikuwa amefikia ya unabii, ukucha wake sigusi. Abaki kuwa mtumishi wa Mungu wa kuheshimiwa, wa kupendwa, ambaye hata kuja kutokea. Lakini sasa nafanana naye vipi? Roho ya manabii utii manabii. Nilimpenda prophet, nikawa naye kwa karibu prophet, na alinitia moyo katika maeneo mengi sana prophet. Kwa hiyo kwangu mimi kama umeona nafanana naye, ni heshima ambayo huenda sikustahili kuichukua. Lakini unafahamu TB Joshua na watu wengi sana Tanzania, na hata nje ya Tanzania, na wote hao wanajifeel proud kuwa watu wa Prophet TB Joshua. Kwa hivyo ndio jibu ni ndio, ni mentor wangu ninayempenda sana, alinilea sana, na mpaka hivi leo hata baadhi ya watoto wake ambao walikuwa wasaidizi wake, they are my friends, ni ndugu zangu, ni marafiki zangu. Na hata unaona hata wakati wa kumsindikiza safari yake ya mwisho, kweli kabisa nilifika pale, ilikuwa kwa kushiriki, lakini nilifika na nikawa very close na tukio lile. Na hata wakati wameshalaza, nilipata nafasi pia ya neema sana ya kuwa karibu na mama Evelyn katika chumba chake, sebule yake Prophet, nikiwa na wale ma wise men. Kwa hiyo nimesema tena, sipendi proud. Ningekuwa ni mtu mwingine ningesambaza sambaza zile picha sana, niko na mama hapa, tumekaa hapa na nini, lakini no, sitaki ionekane Chief Prophet Suguye anakuza huduma kupitia mabega ya TB Joshua au anakuza huduma yake kupitia mgongo wa TB Joshua. Kuna watu wa namna hiyo, yani anadhani akitumia jina la mtumishi mmoja mkubwa wa Mungu na yeye atainuka haraka, watampokea watu haraka. No, mimi nitamani watu waone kile ambacho Mungu amenipa. Mungu awabariki. Swali lako lingine umesema habari ya kiboko ya wachawi. Kwangu mimi kiboko ya wachawi ni mtumishi wa Mungu kama watumishi wengine. Kwangu mimi kiboko ya wachawi ni mjumbe wa Mungu, na iwe yupo Tanzania hayupo Tanzania, staili yake aliyokuja nayo ya kuhubiria watu ndio labda iliwachanganya na kuwavuruga. Na sijawahi, sina ninachoogopa hapa, na Mungu wangu ni shahidi, sijawahi hata siku moja kumwazia mabaya, kumfikiria vibaya. Na iko ambacho nakizungumza kwamba watu wanaongea sijui mzee wa mafuta sijui wa matembele Suguye labda kafanya hivi na hivi, hakitakuja kutokea na hakipo. Hakipo, narudia tena, sina ninayemuogopa. Hata kama yeye ningeona kwamba kapuyanga, mimi ningefumuka tu hapa hapa. Sina ninachoogopa kwa sababu hakuna anayenilisha, hakuna anayenitunza, hakuna aliyenijengea kanisa, hakuna aliyenipatia upako zaidi ya Mungu. Kwa hiyo sikuhusia kwenye hao makundi ya kipumbavu kama alitokea huko nje, sikuhusia kama alifukuzwa, sikuhusika na chochote. Ila nizungumze tu kitu hiki kwamba wakati mwingine kabla ya kuwafukuza watumishi wa Mungu ni vizuri kuwaita, kuzungumza nao, kujulisha wanachokifanya, na kama kitu ni kibaya, si kuna njia za kuwaonya, si kuna kanuni, si kuna taratibu za nchi, kuna sheria za nchi. Tunaweza tukamsuspend kwa muda fulani, tunamchunguza, na tukiona ni mtu mnyenyekevu aliyetii, tunampa nafasi ya maangalizo. Kwa sababu naamini, kwa mfano Kiboko si aliwekeza hapa, aliwekeza Kiboko kaoa huku, mtatoka na engo Suguye mtetee kiboko ya wachawi. Sijasema namtetea, nimesema kupitia yeye ifanyike kama nini, wanasema iwe kama study case kwamba yalimkuta huyu ndugu hivi, basi tuanze basi kuwachunguza na wengine including Chief Prophet Suguye. Me, I'm ready to be observed. Nifanyiwe vetting kama wanataka, lakini tuwachunguze na wengine. Inawezekana wako wa aina ya staili ya mahubiri kama ya Kiboko, alafu tuwasaidie kama wanakosea, kuonyoshea njia, ili tusije kuingiza taifa kwenye mgogoro wa kidini. Kwa sababu gani? Kila mtumishi unayemwataka nyuma yake ana kundi kubwa. Wewe ukiniataki mimi leo hapa, umewaataki watu zaidi ya 10,000 nyuma yangu ambao wananipenda, wanangu, nchi nzima na nje ya nchi. Tuko pamoja? Kwa hiyo angalia hao watu wanakwenda kuumia vipi juu ya baba yao. Ukisema unafungia, umewafungia mpaka wale, sio kitu rahisi kusema kwamba waende makanisa mengine wakarudi sehemu nyingine. Sawa, wanaweza wakaenda, lakini mioyo yao utakuwa umewasaidiaje? Kwa hiyo ni vizuri sana tukafanya uchunguzi wa kina, alafu tukamwita huyo mtu na wasaidizi wake, tukawahoji na waumini wanasemaje, alafu tukawasikiliza, and then tukifanya maamuzi tufanye maamuzi sahihi. Huenda ikawa watu wa system, watu wa usalama wa taifa walijirisha wakasema kwamba kwa usalama wa nchi yetu huyu ndugu hafai. Kwa maamuzi yao si waingilii, wako sahihi, wanaliokoa taifa. Sawa sawa. Na hii pia ukaipeleke hii. Na hii pia ukaipeleke. Sasa usije ukasema nabii katetea alafu huku ukaacha. Kwa hiyo kwa kifupi mimi nasema tu kwamba tusifanye maamuzi haraka kabla ya kujiridhisha na hayo maelezo. Swali lako la mwisho lilikuwa hilo hilo.